الحمد لله، الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم بوصية الله لكم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أيها المسلمون عباد الله، nakuhusieni wasia tuliohusiwa na Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an, nao ni kumcha yeye Allah, ni kumwogopa yeye Allah, ni kumhofu yeye Allah. Huu ndio wasia wake Azza wa Jalla kwetu sisi, na ndiyo wasia wake kwa wale waliotutangulia sisi. Na hakika miongoni mwa vitu vya maana ambavyo Muislamu anatakiwa ajipambe navyo vitakavyomnufaisha siku ya kukutana na Allah Azza wa Jal ni taqwa Allah. Yudhkar anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu waqafa yawman baina al-maqabir. Inasimuliwa kwamba Ali ibn Abi Talib siku moja alisimama kwenye ardhi ya makaburini, fanada bi'a'la sautihi, assalamu alaykum ya ahla al-maqabir. Akanadi kwa sauti yake ya juu kwa kuanza na salamu, amani iwe juu yenu enyi wakazi wa hapa makaburini. Amma buyutukum faqad sukinat, wa amma amwalukum faqad qusimat, wa amma azwajukum faqad tazawwajna ghayrakum. Hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum. Akasema kama vile anazungumza nao, taarifa tulizonazo, nyumba zenu mlizokuwa mnaishi tayari kuna wengine wanaishi, mali zenu mlizokuwa mnazihangaikia na kuzitafuta kwa jasho tayari warithi wenu wameshazigawanya baina yao, na wake zenu mliokuwa mnawapenda hivi sasa wanaishi na wanaume wengine tayari wameshaolewa. Hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum. Hii ni taarifa ya maisha yanayoendelea huku duniani, nyinyi mna taarifa gani huko kwenu? Akanyamaza kidogo, kisha akawageukia wale aliokuwa nao akasema, lau shaa Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna wajadna khayra zadi taqwa. Lau Allah azza wa jalla engetaka hawa watu wazungumze, watuambie chochote cha kutwambia, wengesema hakika kitu cha maana katika maisha haya tuliyoanza ni kumcha Allah azza wa jalla. Fattaqullaha ya ibadallah watazawwadu bitaqwa Allah fa inna khayra zadi taqwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, as-sa'idu man wa'iza bighairihi والناجي من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، والخاسر من خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Hakika mwerevu ni yule anayewaidhika kupitia simulizi na masaibu yaliyowasibu wengine, na atakayeokoka ni yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jal na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio. Na aliyekula hasara ni yule aliyekula hasara duniani na akhira, na hakika hiyo ndiyo hasara kubwa. Tunasoma ndani ya Qur'an.
Na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, habari za watu ambao watakuja kujuta, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, watang'ata vidole vya majuto yauma alqiyama kwa kuyajutia mambo ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wao fi hadhihi dunya, lakinnahum farratu fi jambillah, lakini walifanya uzembe, waliingiza uvivu, wakaacha kuyafanya mambo hayo. Wanakuja kujuta siku ya Kiyama, wanakuja kujuta wakati ambao wanaagana na dunia, lakini tayari muda wa majuto umepita. Majuto hayana tija, hayawezi kuleta mabadiliko yoyote. Ni vyema Muislamu akayatambua yale ambayo yatakuja kumuingiza mwanadamu kwenye majuto kuanzia siku anaiaga dunia mpaka siku ya Kiyama, ili atumie fursa ya uwepo wake katika dunia naye asiingie kwenye hayo majuto tuliyotajiwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo anwani ya khutba yetu inasema fala tantadhir saati nadam, usisubiri nyakati za majuto, usisubiri saa za majuto. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo walioiacha dunia watayajutia, katika mambo makubwa watakayoyajutia na yalikuwa madogo kuyatekeleza katika hii dunia ni as-sadaqa, kutoa sadaka. Maneno ya Allah Azza wa Jalla tunayajua, waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaq wa akun minas salihin. Lakini maelezo ya Allah Azza wa Jalla, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kuna siri gani katika sadaka? Ni uzito gani wa malipo ameuona huyu ambaye anaiaga dunia katika sadaka mpaka anatamani lau Allah Azza wa Jalla yazidu lahu fi shay'in min umrihi fi hadhihi dunya, anatamani Allah amuongezee hata kidogo katika umri wake wa dunia, na anachokiomba fa asaddaq, ili nije nitoe sadaka. Alkhairatu kathira walqurbatu jammatun ghafira, khairi ni nyingi na mambo ya kumsogeza mja kwa Allah Azza wa Jalla pia ni mengi, lakini kwa nini huyu alichokitaja ni sadaka na ndiyo cha kwanza? Fa asaddaq, ili nitoe sadaka, wa akum minas salihin, na niwe katika waja wema wa Allah Azza wa Jalla. La shakka hii inaonyesha umuhimu wa sadaka na malipo makubwa atakayokwenda kuyapata yule ambaye ametoa sadaka katika hii dunia kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a shiddati faqrihi wa maskanatihi kana ajwada an-nas, pamoja na udhaifu wa uchumi aliyokuwa nao, pamoja na uhaba wa mali aliyokuwa nao sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ni katika watu wepesi wa kutoa wanaopigiwa mfano. Anasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mwepesi wa kutoa, na alikuwa ni mwepesi zaidi katika mwezi wa Ramadhan pale anapotembelewa na Jibril. Kwa nini alikuwa mwepesi wa kutoa sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa sababu anajua ukubwa wa fadhila, ukubwa wa ujira na malipo yaliyoandaliwa na Allah azza wa jal kwa yule anayetoa sadaka. Tumia fursa ya uhai, kithirisha sana kutoa sadaka, ili ikifika wakati roho yako inatolewa usiingie katika majuto. Maana mali tunazozikusanya zina moja kati ya matatizo mawili, bali zina matatizo yote mawili. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, idha mata ibnu adam asabathu musibatani fi mali, mwanadamu anapofariki anasibiwa na masaibu mawili makubwa katika mali yake. Saibu la kwanza, faqada kulla malihi, mali yake yote anaikosa, inakuwa si yake tena. Lakini msiba wa pili, wasuila an kulli malihi, ataulizwa kuhusiana na mali yake yote siku ya Kiyama.
Unapoiaga dunia, mali unaiacha, inakuwa ya warithi, wengine watatumia kwa halali au kwa haramu. Lakini unapokutana na Allah azza wa jalla, atakuuliza kuhusiana na kila shilingi uliyoichuma. Yaqulu ibnu adam mali mali, anasema mwanadamu mali yangu mali yangu, anajitapa anajifakhiri kwamba ana mali, ana pesa, ana uwezo. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anasema mali yako ni ile uliyoinunulia nguo ukaivaa nguo mpaka ikachakaa. Mali yako ni ile uliyoinunulia chakula ukala ukashiba. Mali yako ni ile uliyoitanguliza mbele ya Allah azza wa jalla, na kwake utakwenda kukuta ujira. Waanfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vile tulivyowaruzuku, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajajiliwa na umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akawa ni mwenye kusema e Mola wangu mlezi, lau utanisogezea muda kidogo, fasaddaq wa akun min salihin, nitoe sadaka niwe katika waja wema. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa taarifa yenu, Allah azza wa jalla hakuna nafsi atakayoichelewesha madamu muda wake wa kukaa duniani umeshamalizika. Wa mimma yandamu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, lakini katika yale ambayo mja atayajutia siku ya Kiyama, as-suhbatu su, ni marafiki waovu waliosuhubiana nao, wakawa wanamshawishi fi ta'ati llah, wanamshawishi katika mambo ya kumwasi Allah azza wa jalla, naye akashawishika, rai zao akazishiba, akajikuta ametoka katika mstari wa sawa kwa ajili ya kuwaridhisha marafiki. Siku ya Kiyama, yule ambaye leo anatembea kifua mbele kwa kumwasi Allah azza wa jalla, kwa kuwa marafiki zake wamemvuta huko, atakuja kujutia siku ya Kiyama. Lakini ni wakati ambao la tasaata mandamin, tayari saa ya majuto imepita, hakuna faida. Yaqulu azza min qail wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kila dhalimu aliyeidhulumu nafsi yake kwa kuingiza kwenye maasiyati llah atakuja kung'ata vidole vya majuto. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, atasema najuta mimi lau ningelifuata njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo njia ya kheri nimekuja kubaini. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta nimeangamia lau nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu huyo. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza baada ya kuwa tayari ukumbusho umeshanifikia, maneno ya Allah yamenifikia, maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam yamenifikia, lakini rafiki yangu wakanivuta. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, na siku zote shetani ni mwenye kumrubuni mwanadamu, akishateleza na kupotea shetani anakaa mbali. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katuelekeza tuchague marafiki watakaotushika mkono kutupeleka katika taati llah, na tuepuke marafiki ambao watakuwa ni sababu ya kutuingiza fi maasiyati llah. Faqala alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, hakika ukisuhubiana na mwema inatarajiwa atakuvuta katika wema, na ukisuhubiana na muovu kadhalika atakuathiri kukuvuta katika uovu. Na rafiki mwenye manufaa ambaye urafiki wake utadumu ni yule anayekuvuta katika khairi na taa. Yaqulu Allahu azza wa jal, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki siku hiyo ya malipo na hisabu watakuwa maadui. Ndio hawa ambao wanakuja kujuta, lau nisingelimfanya fulani kuwa rafiki, lau nisingelisuhubiana na fulani, watakuwa maadui. Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu.
Wale waliosuhubiana fi ta'ati llah, wale waliosuhubiana fi alkhairat, waliosuhubiana fi alqurbati wat-ta'at. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akawataja marafiki wa sampuli hii waliosuhubiana katika mambo ya taa kwamba watakuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla yauma alqiyama, kwa sababu kila mmoja alikuwa ni sababu ya mwingine kumrudia Allah azza wa jalla. Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa dhakara minhum wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Hakika katika yale ambayo kadhalika mja atakwenda kuyajutia siku ya Kiyama ni kiburi alichokuwa nacho fi taati llah wa taati rasulillah, jeuri aliyokuwa nayo katika kumtii Allah na kumtii mtume wa Allah azza wa jalla. Leo Muislamu unaweza ukafikishiwa ittaqillah, la taf'al kadha, if'al kadha, unajibu kwa jeuri. Unaambiwa hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unasema sunna kitu gani bana? Unaambiwa mtume kafanya, unasema mimi naacha, alafu tuone. Unaambiwa mtume kaacha, unasema mimi nafanya, kwani kuna nini? Haya maneno utakwenda kuyajutia siku ya Kiyama. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Siku ambayo Allah azza wa jalla atakuwa anazipendua pendua nyuso za waovu katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Yaqulun, watasema wakiwa wanateswa wanaadhibiwa, ya laitana ata'na Allah, laiti tungelimtii Allah, wa ata'na ar-rasula, na laiti tungelimtii mjumbe wa Allah azza wa jalla, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanakuja kujuta, walakin qad fa'at saa au qad fatat sa'atu nadam, majuto yanakuja wakati ambao tayari hayana tija. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumeeleza haya kama mfano, lakini kiuhalisia siku ya Kiyama mwanadamu atakuja kujuta kwa kila kheri aliyoacha kuifanya katika hii dunia, ile hali alikuwa na fursa ya kuifanya. Kwani hakuna kheri utakayoifanya isipokuwa itakusogeza katika radhi za Allah azza wa jalla, na hakuna shari utakayoifanya isipokuwa itakuweka mbali na radhi za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kila fursa ya taa unayoipata, kila fursa ya kheri unayoipata, itumie fursa hiyo. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wajia yawma idhin bijahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Wajia yawma idhin bijahannam, utaletwa siku ya Kiyama moto wa Jahannam. Laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimam 70,000 malakin yajrunaha. Moto wa Jahannam utaletwa ukiwa na nyororo 70,000, kila mnyororo mmoja unaburuzwa na kuvutwa na malaika 70,000. Ni siku ya kishindo na fadhaa. Yauma idhin yatadhakkaru al-insan, siku hiyo mwanadamu atakumbuka, niliacha kufanya khairi fulani, niliacha kufanya taa fulani, niliacha kufanya jambo fulani, lau ningeliyafanya ingekuwa ni sababu ya kuepushwa na adhabu ya moto. Yauma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra, bimaana kukumbuka hakutamfaa chochote. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema najuta, ole wangu, laiti ningelitanguliza ya kheri kwa ajili ya maisha haya ninayoyaanza leo, au kwa ajili ya maisha haya ya akhira. Ukirudi katika aya nyingine ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla anatusimulia hali halisi ya watu wa motoni na dhiki na tabu watakazokuwa wanazipitia. Yaqulu azza min qa'il wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal wa hum yastarikhuna fiha. Watu wa motoni hali yao ni wenye kupiga mayowe makelele, wanasemaje? Rabbana akhrijna na'mal salihan, Ghaira alladhi kunna na'mal, ewe Allah tunakuomba ututoe katika huu moto, turudishe tena duniani ili tukatende mema tofauti na yale maovu tuliyokuwa tunayatenda. Tumebadilika ya Allah, tumeelewa uhalisia na ukweli. Allah azza wa jalla atawaambia nini? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Jamani, kwani hatuja kupeni umri katika dunia, umri ambao unatosha kwa mkumbukaji kukumbuka? Wapo walioishi miaka 20, 30, 40, 50, 60. Umri huu unatosha nyinyi kukumbuka. Na mkumbushaji aliwafikia na ujumbe wa Allah uliwafikia. Wajaakumun nadhir, na mwonyaji pia alikujieni. Sasa mnashangaza leo mnaomba fursa ya kurudishwa tena katika maisha ya dunia. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, endeleeni kuteseka, kuonja adhabu ya moto, kwani siku zote madhalimu hawana mtetezi mbele ya Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra ash-shakirin والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، katika vitu vyenye thamani siku ya kiyama na siku ya malipo ni vile ulivyovifanya katika hii dunia, katika vile vyenye kumridhisha Allah azza wa jalla. Katika vitu utakavyoviona vya maana siku ya kiyama ni zile taat na khairati mbalimbali ulizozifanya hata kama zilikuwa ndogo. Inasimuliwa anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra yawman biqabrin, Mtume alayhi salatu wasallam siku moja alipita kwenye kaburi fulani, akawauliza masahaba aliyoongozana nao, man sahibu hadha alqabr? Qalu fulan, ni nani aliyezikwa katika kaburi hili? Wakasema ni fulani ya Rasulullah, wakamtaja kwa jina lake. Akasema alayhi salatu wassalam, rak'atani ahabu ila hadha min baqiyati dunyakum, raka mbili zina thamani sana kwa huyu aliyepo kwenye hili kaburi kushinda dunia yote hii iliyobakia. Ndio maana alayhi salatu wassalam katika kutuhimiza tufanye kheri tusije tukajuta siku hiyo, akasema alayhi salatu wassalam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman au turjuman fayanzur aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzur ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra faman lam yajid fabikalimatin tayyiba, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa Allah azza wa jalla atasema naye siku ya kiyama moja kwa moja, hakuna baina yake na Allah mkalimani, ana kwa ana, anta wa rabbuk, wewe na Mola wako. Anakukumbusha madudu yako uliyoyafanya katika hii dunia, na kila unalokumbushwa unalikumbuka. Fayanzur aymana minhu, mja ataangalia kuliani mwake, fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa aliyoyafanya. Umefanya nini? Unajua mwenyewe. Wayanzur ashama minhu fala yara illa ma qaddam, ataangalia kushotoni mwake, hataona isipokuwa aliyoyatanguliza katika hii dunia.
Wayandhuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, kisha ataangalia mbele, hataona isipokuwa moto mbele ya macho yake na uso wake. Akasema alayhi salatu wassalam katika kutuhimiza ya khairi, fattaqun nara, uogopeni moto, wekeni kinga baina yenu na moto, wekeni kizuizi baina yenu na moto, walau bishiqqi tamra, walau kwa kutoa ubale wa tende, walau kwa kutoa nusu ya tende. Sadaqa. Hili ni himizo la sadaka, lakini ni himizo la kufanya kila kheri, kwani hakika matendo ya kheri ndiyo sababu ya kupata rahma za Allah azza wa jalla, atukinge na adhabu ya moto na atuingize peponi. Mmoja katika wema waliotangulia, kana mujtahidan fi taati wal ibadat, wala'allahu Abu Sulaiman ad-Darani. Abu Sulaiman ad-Darani inasimuliwa kwamba alikuwa ni mtu mwenye kujitahidi katika taa na katika ibada, na mpaka walikuwa wanasema lau ataambiwa utakufa kesho hatapata cha kuongeza katika ibada zake. Mimi na wewe lau tutaambiwa tutakufa kesho, tutatoka msikitini hapa? Yaani ndio itokee kuna ujumbe umetupitia kwamba jamani, hakuna yoyote atakayefika kesho katika nyinyi mliopo msikitini, hatutoki. Kwa hiyo kama hatutoki, na inawezekana wengine kesho hatufiki, kwa nini tusitumie fursa hii ya uhai kabla ya kusubiri nyakati za kuingia katika majuto? Tunamwomba Allah azza wa jalla atupe taufiki ya kufanya kheri na atudumishe katika kheri, atuchukue tukiwa katika kheri, aturuzuku husna al-khatima. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.